Alwi ala ahadi. Fa anta nurul huda fi kulli kainatin, wa anta nurul huda fi kulli kainatin, wa anta nurun nada ya khaira mu'tamadin. Ya man yaqumu maqama alhamdi munfaridin bilwahidi alahadi lam yulad wa lam yalid. Inni idha samani dhaimu yarwiuni aqulu ya sayyida ya sadiya sanadi. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye yeye ndiyo kiongozi wetu, yeye ndiye sababu ya sisi kuacha harakati zetu katika muda huu. Ni wajibu wetu kumfahamu na kumsema na kumfuata na kumfanya kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu, lakini pia yeye ndiyo athari yetu katika kila jambo letu. Tukifanya hivyo tutafanikiwa na kuongozekewa katika kila lile jambo letu ambalo sisi linatusibu katika maisha yetu haya ya dunia. Ndugu zangu katika imani, nimesimamishwa mimi mtoto wenu, mwanafunzi wenu, kijana wenu. Miguu yangu haijakomaa, ulimi wangu haujakaza, hata kutamka bado sijaweza kutamka, lakini nimesimamishwa mbele ya wazazi wangu, mbele ya baba zangu, mbele ya mashehe zangu, mbele ya waalimu zangu, ili niseme wao wanisikie. Kwa uchache na utovu nilokuwa nao, ambao kwao huenda nikawaasi, basi mimi binafsi ninasema umri wangu na nafasi yangu na kumtaja aliyekusudiwa hapa ni vitu viwili tofauti, na kuyasema maneno haya mbele ya wazazi wangu ni sharafu kwao. Kam abin qad ala bibin dhura rutabin kama alat bi rasulillahi Adnan. Mara ngapi bwana, ikamu ni kamu alkhabaria am kamu istifhamia? Kam abin, unapewa habari wewe wala huulizwi. Elewa kwamba mababa wengi hupata thamani kutokana na uwepo wa watoto zao, kama jinsi mzee Adinani alipata thamani kwa uwepo Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Nami ninafikiria kwa husnu dhani yangu na kusimamishwa hapa mbele ya wazazi wangu na mashehe zangu ni ili wao waweze kutabaruk na kupata thamani ya uwepo wangu mwanao mimi mtoto wao, nasema mbele yao, nami nikiangalia sura zao na husni dhani zao na nuru zao hisian wa maanawia zinaniashiria kuwa niseme wala nisiwe na mashaka. Ndugu zangu katika Uislamu, nimeitanguliza aya ya 21 inayopatikana katika Suratul Hashr, Suratul Ahzab. Aya hii yenyewe pekee inatosha kuwa ni fungu la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii pekee inatosha kabisa kumwelezea Mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Aya hii pekee inatosha kuzalisha fani mbalimbali na wala tusiweze kuzimaliza katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi alivyosema mwenyewe mwenye kusema katika kitabu chake, alitwambia hata wakutane vipi mafanani katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawataweza kumaliza wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa zitaisha zama na Mtume Muhammad atakuwa bado hajasifiwa. Nasi kwa kutumia fursa hii na kutumia kigezo hiki, nami binafsi nachukua nafasi hii kutabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hiyo ya 21 inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imeisha kuwa na kuthibiti kwenu enyi ummati Muhammad, enyi binadamu, kuwa Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chenu.
Cha ajabu zaidi, kama hatukumfanya mtume kuwa ni kiigizo, ni nani ambaye atakuwa ni kiigizo chetu? Ukiangalia aya hii, hii ni jumlatul iqtidaiya, hii ni muqaddaratu fi ilmi Llahi ta'ala. Jumla yote hii ni jumlatul iqtidaiya. Ukiangalia aya yote inamsema mtume kuanzia herufi ya mwanzo mpaka ya mwisho, kila herufi moja inamsimamia kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hata kama wewe usimseme. Ndiyo maana tukaambiwa kwamba hata kama tumsifu mtume kwa fani zozote tulizokuwa nazo, basi zama zitaisha na kumtaja mtume hatutoweza kummaliza. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshamtaja ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukiangalia laqad kana lakum, Mwenyezi Mungu hajaleta mtiririko wa harufu huu kwa makosa, kauleta mtiririko huu kuja kututhibitishia sisi katika nafsi zetu, kututhibitishia sisi katika moyo yetu kwamba kila jambo ambalo sisi tunaloishi sisi, kila jambo ambalo tunalifuatilia ni lazima lianze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukiona imeingia neno qadi katika ibara na ikawekewa na lamu ikawa laqad, hii huwa inaingia katika filul madhi tu, na lengo lake ni kuja kuthibitisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka. Qad na laqad ni vitu viwili vilivyokuwa tofauti. Ukisema laqad inakuja kufanya kazi kuta, inafanya kazi ya kwanza ni kutia mkazo, kazi ya pili inakuja kufanya tashdidi, na kazi ya tatu inakuja kufanya tathbitul qalbi kula shay'in lazima arada Allahu ta'ala. Hii imekuja kututhibitishia kwamba uswatun hasana, Mwenyezi Mungu anatuambia ndiyo ambayo tunahitajika sisi tuishi. Kama hatukuishi katika uswatun hasana, maana yake tutaharibikiwa mambo yetu. Ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja tangu zamani. Ukiangalia aya hii yenyewe inaueleza muda, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye muda wake, na yeye kamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama mungu khalaqa samawati wal ardi, yeye kamtaja Mtume na kaieleza na kaiumba nuru ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi. Ukimwangalia Mtume na Nabiullahi Isa kuna umbali wa miaka isipungua 571. Ukimwangalia Nabiullahi Isa, kabla yake alikuwepo Nabiullahi Musa, umri wake umepita miaka 1925. Ukiangalia umri huu kutoka kwa Nabiullahi Musa kuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka isiyozidi miaka 2425. Miaka hii ni sawa kusema ni karne 25. Karne 25 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anataja wakati wa Nabiullahi Musa alaihi salatu wasalam. Si jambo la kawaida, wala si jambo la kimchezo, wala si jambo la kupuuza. Hata wakati wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam walikuwa wanatumia tabaruka kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla yeye hajazaliwa. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii ni jumlatul iqtidaiya. Hii ni jumlatul iqtidaiyatul muqaddaratu fi ilmi Allahi ta'ala yauma khalaqa as-samawati wal ardi, tangu siku alivyoiumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliiumba nuru ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tukifanya hili tutajikuta na sisi tunafanikiwa katika kila lile ambalo sisi tunaliendea, na tusipolifanya hivi basi Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi hawezi kuwa ndiyo kudwa wetu wala hawezi kuwa ndiyo thamani yetu. Mtume akatambia mwenyewe laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu alipomsifu kamtaja Mtume ndani ya Qur'ani kwa 20%. Katajwa 20%, katajwa ndani ya Qur'ani Mtume. Kila kilichokuwa kwa Mtume kimetajwa ndani ya Qur'ani. Wake zake wametajwa ndani ya Qur'ani, mavazi yake yametajwa ndani ya Qur'ani, wa thiyabaka fatahir yametajwa, wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake Mtume wametajwa ndani ya Qur'ani. Akatajwa Mtume zile akhlaqiyatul insania zote zimetajwa. Alam nashrah laka sadrak, kifua cha Mtume kimetajwa. Alladhi anqadha dhaharak, mgongo wa Mtume umetajwa ndani ya Qur'ani.
Kama katajwa ndani ya Qur'ani, tunapaswa sisi tumfanye mtume kuwa ndiyo kiigizo chetu, tumfanye mtume kuwa ndiyo fahari yetu, tumfanye mtume kuwa ndiyo malengo yetu, tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio kila jambo la maisha yetu. Tukimfanya hivyo tutafanikiwa, na kama hatukufanikiwa, maana yake Mtume Muhammad tumemuacha. Mtume ni sahibul mudarat. Kuna mudarati na mudahana. Sisi leo hii tunaishi katika mudahana na tunaacha mudarati. Kwa kuishi katika mudahana, ndio maana leo maisha yetu yanakuwa magumu. Hatuwaheshimu viongozi wetu, hatuwathamini viongozi wetu, hatuwasikilizi waalimu wetu, kwa sababu waalimu wetu ndio wazazi wetu, na mtume yeye ni sahibul mudarat. Amarani rabbi bimudarati nas kama amarani bi adai lfaraid. Yeye ndio sahibul mudarati. Mudarati ni kunyenyekea, mudarati ni kujishusha, mudarati ni kuwafanyia watu mambo ambayo kwako wewe yatakuwa na thamani, lakini kama hukufanya hivyo, mudarati maana yake ni kulifanya jambo la kidunia ili upate thawabu na faida katika dunia, lakini ukiwa unatarajia utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukifanya mudahana, maana yake utaiuza dunia yako, akhera yako, dini yako kwa ajili ya dunia yako. Na sisi leo tunaishi katika mudahana, wala hatumfanyi mtume kuwa ndiyo sahiba almudarat, ambaye yeye ndio tunahitajika kumwiga kama jinsi yeye Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii inaonyesha kwamba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliumbwa tangu mbingu na ardhi zilizoumbwa. Ni aya hii na ndiyo inayoeleza mambo yote na fani zote zinatoka hapo. Unapata uslubu wa akhlaki zote zinatoka katika aya hii. Kwa hiyo tumfanyeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ndiyo kiigizo chetu na kuwa ndiyo kioo chetu, wala tusije tukamfanya mtume kuwa ni kiliwazo chetu. Tukimfanya mtume kuwa ni kiliwazo chetu, hatutunufaika naye, na siku zote tutabaki kuwa hivi hivi, kama jinsi watu wa mantiki walisema, manistawa yaumahu fahuwa maghbunu. Mtu yoyote ambaye watu wote watakaoishi katika siku zao zote zikawa zinafanana, basi watu hao wanakuwa wamepunjwa. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku zote tunamuadhimisha, wakati wote tunamtukuza, tusimfanye kuwa ni kiburudisho, tumfanye kuwa ni kiigizo ili tuweze kunufaika. Na yasema maneno haya mbele ya walimu zangu na ninawanasihi ndugu zangu, nikijinasihi na mimi kwamba Mtume Muhammad ndiyo kioo chetu, Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chetu, Mtume Muhammad ndiyo fahari yetu. Mtume Muhammad tumuhamishe katika ndimi zetu, tumpeleke katika matendo yetu ili tuweze kunufaika naye kuanzia hapa tulipo mpaka siku ya mwisho. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.